Sikiliza, hizo hizo nyumba kuna wakati zinakuwa ni shule. Yaani ni nyumba ya familia lakini inakuwa shule. Tunawaketisha watoto, tunawafundisha. Sikiliza mwanangu, mtu mzima hasalimiwi hivyo. Sikiliza mwanangu, mtu mzima hatukanwi. Sikiliza, nyumba zetu zinakuwa shule. Na katika mikutano hii nitalizungumzia hili. Nyumba zetu mara nyingi zimeshuka viwango, zimeshindwa kuwa shule, zimeshindwa kuwa darasa. Kwenye hili swala la biashara tuko vizuri. Nyumba za watu wengi leo ni za biashara, maana mama anatoka kazini amechoka, baba amechoka, ni habari ya maokoto tu muda wote. Lakini nyumba kama darasa zimepungua. Kwenye mikutano hii nitakwambia namna wazee wetu walivyokuwa wanatengeneza familia kama darasa. Wanatengeneza kitu kule kanda ya ziwa wanaita kikome, wanakoka moto halafu wanakuketisha. Mgeni akija wanamtambulisha kwako, wanakuambia unamuona huyo ni kaka yako mkubwa, lakini hatutaki tuone ukisalimiana naye, ana tabia mbaya. Sasa ninyi akisha kuja mgeni, na bahati mbaya kabisa, kwa sababu nyumba zetu sio darasa, mgeni anaingia jioni, akishaingia jioni tunamwashia TV, tukimaliza kuangalia TV tunakwenda kulala. Tukiamka asubuhi sisi tulio watoto, mgeni ameondoka, baba ameondoka, na watoto nao wanakwenda shule. Kwa hiyo nyumba zetu kuna wakati zinakuwa ni shule, ni taasisi, lakini pia kuna wakati zinakuwa hospitali, zinabadilika kuwa hospitali. Wamama wa zamani walikuwa wanajua kupima mtoto anayeumwa. Akimgusa tu hivi, hebu gusa shavu lako unanisikiliza, gusa hapa. Akishagusa tu anajua huyu ana malaria au ana nini. Lakini leo mama ambaye ana mtoto wake, mpaka mtoto anaugua hajui kama ana malaria au ana nini. Kwenye mikutano hii nitazungumzia habari ya malezi ya mtoto na faida za kunyonyesha. Nimeona hivi karibuni mumeletewa kama mashine ka kunyonyeshea. Eti mama anachukua kama mashine anapachika kwenye ziwa, halafu mashine inafyonza maziwa, halafu anampa binti wa kazi, anasema utamnywesha mtoto. Mungu hakuwa mjinga kukuwekea nyonyo na kupanga Mungu unyonyeshe mtoto. Ndio maana mwanamke yeyote mwenye akili timamu hata anaponyonyesha mtoto wake, mtoto akimng'ata kabisa kwa maumivu, atashusha kofi, lakini halitafika kwa mtoto. Utashangaa mtoto atasema nitakupiga, lakini anaishia. Hawa waleo waliojaa visirani wanaweza wakamrusha mpaka kule mtoto, maana hata hivyo kunyonyesha sio ajenda yao. Kwa hiyo kuna wakati nyumba inakuwa ni shule, ni hospitali. Lakini sikiliza, angalia nyumba ina matumizi gani? Ni matumizi mchanganyiko? Ndio, ni nyumba ya biashara, ni nyumba ya shule na kadhalika. Tumeshalisema hilo. Namba 4,